Sawa bana, tuzidi kukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali tunazozidi kukuwekea humu ndani kila itwayo leo. Kumbuka kazi yetu kubwa ni kukupa burudani, kuhakikisha kwamba unafahamu na kuelewa yale yote ya kiburudani ambayo yanaendelea sehemu mbalimbali. Baada ya maneno mengi sana kuweza kuzungumzwa sehemu mbalimbali, Official Zuchu, hiyo video ambayo umeitazama hapo bana ni ya kwake. Tunajua sasa hivi kwa Zanzibar kule yuko na mama mzazi wa kwake Khadija Kopa. Kwa hiyo mengi sana yamezungumzwa. Sasa wakati hayo yakiendelea, fahamu kwamba mahusiano ya Nasibu Abdul Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa hivi ni kama yana shida kidogo hivi, yana shida, changamoto fulani fulani hivi. Sasa tunajua watoto wa Zanzibar kule tunafahamu mambo yao na nini na nini. Kwa mfano mkigombana, mambo ya taarabu, mambo ya nini, ni mambo hayo, ndo mambo yao, hayo ndo nyumbani kwao, tofauti na watoto wengine kama kutoka kaskazini hata west wapi, tofauti kidogo. Wengine mkigombana kama watoto wa Arusha, mkigombana wanakuambia wanakutia mibisu na nini na nini na issue nyingine kama hizo. Sasa hii imekuwa tofauti kidogo. Utakumbuka hiyo video ambayo umeitazama hapo ni ya kwake Zuchu, kuna anaimba kimaaba sana juu ya yale ambayo yanaendelea huenda kwenye maisha yake ya mahusiano na mambo mengine kama hayo. Sasa wakati Diamond akiwa anafanya vizuri zaidi, akiwa anaongoza kwa stream au kwa viewers wengi zaidi kwenye mtandao wa Audiomack, kama unavyoona hapo, akiwa anaongoza kwa watu takriban milioni 138, huku Harmonize akiwa anamfuatia pamoja na Marioo, Rayvanny, Mbosso, Zuchu mwenyewe, lakini Jux, Alikiba pamoja Nandy, bila kumsahau Jay Melody. Hiyo ni top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa Audiomack kwa time hii hapa. Lakini bana, wakati hayo yanaendelea, Zuchu bana kaamua kutuma huu ujumbe ameamua kutuma ujumbe kwa mpenzi wake Diamond. Umesikia maneno mengi kabisa ambayo ameyaimba hapo, lakini kama umekuwa umeiangalia hiyo video vizuri utakuwa umemuona pia mama yake Zuchu akiwa ana appreciate kile ambacho Zuchu au mwanae anakifanya. Kumbuka kwamba maneno mengi sana yameweza kuzungumzwa, lakini jambo la tofauti kidogo ambalo wengi wameshtushwa nalo ni kwamba wakati wengi wakiwa wanazungumzia mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, yeye Diamond yuko busy na kazi zake. Hapa ndo wengi wakaanza kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye focus na kazi zake, ni mtu ambaye kila jambo anadandia na issue nyingine kama hizo. Kumbuka sasa hivi Diamond anafanya vizuri na ngoma yake inaitwa Komasava, ambayo mpaka sasa hivi ina mambo mengi, na kama umeisikiliza hiyo ngoma ina zaidi ya salamu kutoka nchi mbalimbali kama nchi 10 hivi, Kichina kipo, Kiuganda, Kikongo na nchi nyingine mbalimbali. Sasa wengi wakasema kwamba huenda Diamond ameitumia hii kama kiki tu ili mziki wake uweze kwenda mbali zaidi. Lakini kwa upande wako wewe mtazamaji wa BM Mbasha TV, umeionaje hii? Ili ni bifu la kweli au iko vipi? Kumbuka kwamba last time baada ya wawili hawa Diamond alianza kuposti akasema kwamba kwa sasa hivi yuko single, lakini baada ya muda mchache, baada ya watu wengi wakina Mange Kimambi kuzungumza na nini, akasema hawezi kuwa single. Lakini tukaja tukasubiria tukaona tena Zuchu akasema kwamba yuko single, lakini Diamond akaenda Zanzibar kwenda kumuomba msamaha. Na sasa hivi tumeona hii show yao ambayo Zuchu pamoja na mama yake na wasanii wengine kutoka Zanzibar walifanya. Wengi Diamond wengi wakawa wanamsubiria Diamond kwamba aende kumwomba msamaha, lakini Diamond tumeona akiwa na focus na kazi zake. Wewe unaionaje hii? Hii ni kwamba wapo bifu lao, ni kwamba au mambo story ambazo wanazitengeneza za hapa na pale, ni kwamba wako kimuziki kikazi zaidi ili kuongeza watazamaji katika kazi zao, au unaionaje? Mimi nitasoma ujumbe wako hapo chini, lakini hakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.